Sana katika nyakati hizi hizi za mwisho. Zimebakia nyakati chache sana. Let us pray, let us pray and see. Let us pray for watu wote ambao wanaingojea imani ama wale ambao wanangojea mwito wa Mungu, mwito wa Yesu katika maisha yao. So ningependa tu kueleza kwamba kuna hii roho ambayo imeingia katika churches za Kenya. You have to pray for this spirit of confusion. Na this spirit of confusion haijaanza leo wala jana. Imekuweko from muda mrefu sana, kitu kama round kwa miaka kadhaa kabisa. Ni spirit of confusion. You have to pray for it. Na kama mtaomba hii roho itafanya watu wengi sana, at the end they will be so confused, watakuwa watachanganyikiwa kabisa, kwa sababu watu wengi ambao wanaamini ya kwamba Mungu anatenda, wengi wanaamini ya kwamba Roho wa Mungu anatenda, lakini utapata kwamba katika ile kuamini ya kwamba Mungu anatenda, unakuta kwamba ni spirit ingine ambayo imeingia pale ambayo inatenda, si Mungu. So you have to be very careful. Kuna roho ambayo iliingia hapa Kenya na ni spirit of confusion in our churches. Imesimama katika madhabahu mengi kabisa. Imeconfuse madhabahu mengi, imeconfuse mpaka wachungaji. Number one, inakuwa kwamba mchungaji anataka akuwe na big followers, watu wengi kabisa katika ibada, ambapo kila mhubiri anapoanza ama anapochipuka, kitu ambacho anahitaji tu, anahitaji aone ya kwamba watu ni wengi kabisa, yani aone kama chachi yake imefurika kabisa, watu wengi, ambapo inafaa you have to be very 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 careful about it. Be careful. Kukuwa na watu wengi si shida. Shida ni ile ukose Roho Mtakatifu ambaye anakuongoza. Maana ukikosa Mungu hautakuwa na Roho Mtakatifu. Ukikosa Yesu hautakuwa na Roho Mtakatifu. You have to be very careful. Be very very careful. Hizi roho zimekuwa zikipigana hata kwa machurches. You can just hear them. Wakati unaweza kusikia katika, especially katika deliverance churches. Pray for deliverance churches, pray for apostolic churches also. Maana kuna kanisa nyingi sana ni kanisa za kinabii. Ni kanisa za kinabii. Kanisa za kinabii hizi tunahitaji Roho Mtakatifu ama Roho wa Bwana atuongoze katika hizi kanisa. Ambapo ukiangalia nchi yetu ya Kenya mahali tumefikia ama mahali penye tuko, ni spirit of confusion ambayo iliingia nikaleta, kwa sababu number one niliwaambia kwamba na lazima injili ihubiriwe kote, na hata injili haijahubiriwa kwa sababu hakujakuwa na ile, kuna kitu kingine inaitwa revival. Mwanzo mwanzo ukiangalia katika video zangu ambazo nimeanzisha katika hii channel yetu, utapata kwamba kuna wakati nilitabiri kuhusiana na mambo za revival. Revival inakuja, na revival hii before siku ziishe lazima kutendeke revival. Ndio maana kuna spirit of confusion ambayo imeinuka kinyume, inapinga sana revival katika nchi yetu ya Kenya isikuwepo. Watajaribu sana kuipinga, lakini revival inaenda kukuwepo. Kunaenda kukuwa na unyakuzi mpya na kitu kinaitwa, kuna kuwa kitu kinaitwa, kuna ile mvumo mkubwa wa imani unaenda kuingia katika maisha ya watu. Watu wanaenda kukuwa na imani sana, especially the young preachers. Alafu pia kuna wale preachers ambao Mungu anaenda kuwainua na atawainua katika njia nyingi, si katika njia moja wala si njia mbili. Atawainua katika njia nyingi kabisa, si mambo ya huduma, huduma zitainuka. Na mimi ningependa tu kuambia kwamba be careful, kwa sababu hizi nyakati ni nyakati za mwisho, ni end times, ambapo tunahitaji sana sana ukweli, na ukweli lazima itatuweka huru. Na maandiko inasema ukweli itatuweka huru. Tuwe watu wa kuomba na kuombeana, kwa sababu hata ukitazama nchi yetu ya Kenya tunahitaji Roho Mtakatifu aweze kutuongoza. Poleni sana kwa wale ambao wamesikitishwa. Ningependa tu kusema kwamba let us pray na tusiwe tuna judge. Wacha tuachie Mungu mwenyewe aweze kujudge, kwa sababu Mungu mwenyewe anaweza kujudge na judgment. Ukisoma kitabu cha Zaburi 143, kuna kitabu cha Zaburi 143, utaona kwamba katika maandiko hayo Roho wa Mungu anaongea na anasema ya kwamba katika hicho kitabu, maandiko inasema katika kitabu hiki cha Zaburi 143, hii ni Biblia, taiangalia vizuri. 143, where is it? 143. Maandiko inasema hivi, yule ambao unanitazama, maandiko inasema Bwana, usikie sala yangu, uzisikilize dua zangu kwa uaminifu wako, unijibu kwa haki yako, wala usimhukumu mtumishi wako, maana kwako hakuna aliye hai mwenye haki. Maandiko inasema kwamba hakuna aliye hai yule ambaye ana haki katika dunia. You can be wondering, kwa nini maandiko inasema usihukumu? Kwa sababu yeyote aliye hai, maana kwa sababu hajui kesho yake kutakuwaje. That's why unaweza ona watu wengi sana wanaweza wakajaji hata mtu wakati anapopata shida na anapopitia, especially the servants of God. Those servants of God, you have to pray for them, kwa sababu watu wengi sana wanawahukumu sana watumishi wengi wa Mungu. Number one, mtu anaweza kuja ukamwombea akafunguliwa, ama ukamtoa mapepo, na wakati mwingine ukamwambia, hata wakati mwingine kwa kudhihirisha, wakati Yesu Kristo alisema kwamba pepo mchafu akimtoka utafuta mahali hakuna maji, na baadaye utangatanga na akairudia ile nyumba. Maandiko inasema wakati atakapoirudia ile nyumba, atapata ile nyumba imepambwa na imefagiliwa, wala hapana nafasi tena kwa yule pepo. Lakini yule pepo huwa anaenda na anawakusanya pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye, atawaleta, na baada ya kuwaleta wale mapepo wataingia ndani ya mtu, na yule mtu hali yake ya mwisho inakuwa mbaya zaidi. So be careful, usimhukumu mtu yoyote. Wala maandiko inasema katika Zaburi 143, wala usimhukumu mtumishi wako, maana kwako hakuna aliye hai mwenye haki, maana adui ameifuatia nafsi yangu, ameutupa chini uzima wangu. Wakati mwingine unaweza kuta kwamba ni adui ambaye anafuatilia maisha, especially vita vingi ambavyo mnaviona ni spiritual battles. Waefeso 6:10, 11, 12, maandiko inatuambia kwamba vita vyetu si vya damu na nyama, ni juu ya falme, juu ya mamlaka katika ulimwengu wa kiroho. Vita nyingi ambazo unaziona watu wengi they fight against spirits, but most watu wengi mostly hawajui kwamba wanapigana na vita vya kiroho. They think that they are just fighting their physical battle. We have a big difference between physical and the spiritual. Also, we have got physical diseases, physical sicknesses. Also, we have got spiritual diseases, spiritual sicknesses. Sometimes kuna mtu anaweza enda hospitali akaombewa akakosa kupona. Na kuna mtu ambaye ataenda aombewe na apone. Kuna mwingine anaweza akaombewa akose kupona, akaenda hospitali na akapona. So be careful. Hizi nyakati za mwisho kuna spirit of confusion imeingililia makanisa na imefanya mpaka makanisa watu wengi majina ya wachungaji hata majina watu wengi ni shetani anataka kurudisha watu wengi sana nyuma, kwa sababu amejua revival iko kwa barabara. So shetani ana fight hii revival usiku na mchana, kwa sababu Mungu ashashukisha mwangaza, ashashukisha moto. Injili lazima ihubiriwe, na hii revival lazima itaanzia hapa Kenya. Mungu anaenda ku raise servants Ambao watakuwa great kabisa, watakuwa na upako, watakuwa na uwepo, watakuwa na nguvu.